The reason of coming us here is to discuss the EAC Livestock Bill, and this is a capacity building which is being given to our new MPs and also the MPs who were not there in EALA 4, because this bill, I have seek the leave for it in 2021, and it went to the public hearing. But as the law in state in East Africa Legislative Assembly, that those bills which are not finished during the last assembly will be like new bills. So I thought that to bring FAO on board so that they give the capacity building to the EAC Livestock Bill, which seek to guide and also control the livestock in our region, because our region is so rich with the livestock, especially most of our partner state has livestock, but Tanzania, Kenya, South Sudan, and Uganda, they are leading because they have the a lot, much magnitude of livestock. Burundi and Rwanda also they have, but they tend to have the zero grazing. So this bill will add value on the sector, will improve the productivity in this sector, and also will give some right to our pastoralists who are really majority of the people here who are having the livestock, but their livestock is not taken care of, and sometimes they also bring us some conflict when they move within the region.
Hili jambo la mswada huu lilikuwepo tangu awali katika kipindi cha bunge lililomaliza muda wake mwaka 2022, lakini kwa sababu lilipata maoni kwa wadau mbalimbali, sasa tunataka kuangalia namna ya kuweza kuyachukua yale maoni na kuyaingiza katika hiyo sheria ili sasa iwe ishazingatia maoni ya wadau.
Wakati huu mswada tuna aliyeuleta, wakati aliuleta, kama hiyo swala la tabia climate change, mimi ni mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia kama changamoto ya COVID corona na yeye unajua ilikuwa na changamoto kwa sekta ya kilimo, lakini pia na ufugaji kwa ujumla. Sasa ni muhimu hata hizo changamoto tuweze kuzifikiria kwa kuwa zimeisha affect uchumi wa nchi, hata na swala la mifugo, kuna magonjwa mengine yamejitokezea, kuna hata na hizi vita zinazotokea nje ya bara letu, yote inakuwa na negative impact. Inabidi yote tukiwa tunafikiria tuweze kuona na hizo changamoto zilizojitokezea wakati kwa process ya legislation ya hii mswada.
Sekta zetu hizi za mifugo na chakula, pamoja na kwamba ndo watu wengi wa Kiafrika, Afrika Mashariki, tuseme takriban asilimia 80 ya watu wanashughulika na sekta hizi, lakini hizi ni sekta ambazo hazijapata kutekeleza mikakati yake kikamilifu. Tunashukuru sisi kwamba labda tunaona ukiangalia nchi moja moja kama labda Rwanda na hivi sasa pia Tanzania, baada ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuanza kuchukua hatua za makusudi ambazo pia zinahusisha vijana kuingia katika sekta ya kilimo, lakini vile vile tunaona kuna hatua vile vile za kwamba kuna uwekezaji katika kuongeza mtaji wa benki ya kilimo. Tunaona kwamba kuna hizo hatua nzuri, lakini hizi hatua za barabara kujengwa kwamba zinaenda barabara katika maeneo ambayo yalikuwa hayafikiki, kwa tena zile bidhaa zinaweza zikatoka zikafika kwenye maeneo ambayo zinahitajiwa.